Meneja Pantev na Suleimani Matola, nini kimeongezeka?
Kwanza nitoe pongezi. Unajua, pasipo kutoa pongezi itakuwa ni umewakosea heshima wale ambao wapo nyuma ya viongozi hao waliopo ndani ya Simba Sports Club, wapo nyuma ya hawa makocha waliopo Simba Sports Club. Pongezi za kwanza zianzie kwa mwalimu Fadlu Davids. Kwa nini Fadlu Davids? Unajua msimu huu Fadlu Davids aliamua kuvaa mabomu yeye kama yeye. Kama Fadlu Davids usajili wake usinge kliki, basi kila mmoja angetoka hadharani na kuanza kumtukana Fadlu Davids na kusema yeye ndo ameipoteza Simba Sports Club. Lakini Fadlu Davids ameonyesha weledi wake kwenye usajili. Hakuna mchezaji ambaye ameflop ndani ya Simba Sports Club. Kila mchezaji anakupa hii game yake, anaipambania timu na anaonyesha ubora wake. Lakini pili, niwapongeze viongozi wa Simba. Unajua katika kitu kigumu sana kwenye mchezo wa mpira wa miguu ni kufanya replacement ya mwalimu ambaye anaondoka ghafla. Unajua Fadlu Davids aliondoka ghafla ndani ya Simba Sports Club. Nani ambaye anakuja kuingia ambaye anaendana na falsafa za Fadlu Davids? Jicho lilitua kwa walimu wengi sana walikuwa wanahusishwa. Alihusishwa Benni McCarthy, akaja akahusishwa Lakotondabre yule kutoka Madagascar, lakini viongozi wa Simba walituliza akili wakamuona Dimitar Pantev kwamba ni kocha ambaye anastahili kuwa kocha mkuu wa timu ya Simba Sports Club, na hilo limeonekana. Unajua Dimitar Pantev ni moja kati ya makocha ambao wamesoma kipindi ambacho modern football inakuwa introduced, na ndo kitu ambacho kinaongezeka ndani ya Simba Sports Club, na ndio maana tumeona kuna vitu vingi sana tunaviona vipya sana kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Angalia sasa hivi Simba ikiwa anafanya build up, unamwona Nabi Kamara anaingia katikati ya masenta back wawili, Wilson Nangu pamoja na Rushine De Reuck. Afu akishaingia katikati yao unamwona Shomari Kapombe anakuja na overlap kwenye upande mmoja ili mradi kwenda kumsaidia winga kwa upande mmoja, na unamwona mchezaji kama Anthony Mligo naye anafanya overlapping kusogea eneo la juu. Kwa nini? Kwenda kutengeneza numerical advantage kwenye eneo la mwisho kwenye kushambulia, kuwapa uhuru mawinga wako wasiwe old fashionist winga, wawe mawinga wa kisasa ambao wana invert kuingia ndani na kutengeneza channel za kupiga cross pembeni. Kwa hiyo Dimitar Pantev kuna vitu vingi vya kimsingi amekuja kuviongeza Simba Sports Club. Angalia utulivu kwenye build up, angalia wakivuka kwenye eneo la katikati jinsi gani ambavyo wanakuwa na uhatari mkubwa sana. Hata game reading yake inakuonyesha kwamba ni moja kati ya makocha ambao wana ndoto za kuja kuwa makocha wakubwa sana. Unajua tunaposema game reading watu wengi sana wanaweza wakashindwa kuelewa hichi kitu. Angalia mchezo dhidi ya JKT Tanzania. Hapo ndo tunapotafsiri game reading ya mwalimu. Tayari yupo nyuma kwa goli 1-0, akawa anatambua timu yangu inahitaji kitu gani kwa sasa hivi nyakati ambazo ipo nyuma. Cha kwanza, nahitaji kuingiza wachezaji ambao wana uharaka wa matendo kwenye eneo la mwisho la uwanja. Cha pili, nahitaji kuingiza mshambuliaji ambaye ni standing striker atakayewafanya mabeki wakati wa JKT Tanzania wasitoke kwenda kukaba pembeni. Kama tutawapini hivyo, ina maana kwenye maeneo ya pembeni itabakia nafasi ya 1v1. Mchezaji gani wa Kitanzania ambaye kwenye 1v1 anaweza kumbiti Elie Mpanzu akiwa kwenye ubora wake? Hilo ni swali la kwanza unalojiuliza. Mchezaji gani ambaye anaweza kumzuia Jean Charles Ahoua kwenye 1v1 akiwa kwenye ubora wake? Kwa hiyo ni kitu ambacho mwalimu alikiona kwenye mchezo husika.